Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video bado. Tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri, vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
We have tried lakini haija work out. Bado tunaendelea kufanya. Sijui unanisikia? Tutachoka siku tu tumeshapata haki yetu. Sio rahisi hivyo kukata tamaa. Yaani mimi nikiendelea kutishiwa ndo nazidi kupata morali yani ya kuendelea kupambana. Hujapata kuona. Sikilizeni. Hakuna Mtanzania ambaye anatakiwa kuridhika. The more wanajitahidi kuturudisha nyuma, ni the more inatakiwa tuendelee kukaza. Nisikilizeni. Topic inatakiwa ni kurudi barabarani. Hakuna kingine. Nisikilizeni. Topic inatakiwa ni kurudi barabarani na sio kitu kingine. Hamna haja sasa hivi ya kwanza kujadiliana mambo ya kijinga, sijui kupigana pigana, sijui fulani amefanya nini, sijui fanya, achana hizo mada. Sasa hivi topic ni kurudi barabarani. Lazima masikio yao tuyaweke yawe busy kutusikiliza. Yaani lazima. Jay, karibu.
Shukrani kaka. Sasa ndio hivyo bwana, yaani kiukweli hatuna cha kupoteza. Tumeshauliwa sana, tumeshatekwa sana, na bado wajinga hawa wanaendeleza zoezi hilo. Kwa mimi kwanza nipongeze sana kundi letu hili la TFF. Kiukweli mimi na support sana hiyo movement. Hawa jamaa kwanza inabidi nao wao wanauliwa. Hawa maumbwa wa Samia. Hao hao. Takiwa wao wanapata nao kipondo. Wafe, wazikwe. Kwa maana Biblia yenyewe inasema anayeua kwa upanga atakufa kwa nini? Kwa upanga.
Kwa upanga.
Yaani wewe eti uniambie kwamba kwa kuwa wewe ni muumini sana, wewe mlokole, eti samee mara 7 mara 70. Lakini wewe hujaelewa Biblia labda. Biblia yenyewe inasema lazima aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Unaelewa? Sasa hawa jamaa kiukweli sisi tukiweza kuwamaliza au kuwa naua mmoja baada mwingine hatujafanya dhambi. Maana ni damu hiyo hiyo inaendelea, yani tunaendelea kudai hiyo damu. Alafu kumbukeni hawa jamaa, haya mambo waliofanya ni makubwa sana kiasi kwamba they afraid, wanaogopa sana. Can you imagine? Yani hizi video, yani hii documentary ya BBC sasa hivi wameiban. Sijui kama mnajua hili swala. Nadhani wote mnafahamu. Wameban.
Wamebani.
So hey, yani sasa hivi wanazuia kwamba isionekane Tanzania. Sasa mnaogopa nini? Uchafu mmeufanya ni nyie. Dunia wanajua, wanao ushahidi wa kutosha. Hiyo documentary wengi wamedownload. So sasa hivi unakuja kuban. Yaani endelea kuzilishia ulimwengu kwamba wewe
Okay, na ndo na okay. Na kuelewa, ndio maana kuna baadhi ya watu nani maarufu Tanzania wamenitumia message, unaambia nani, wananiambia niwatumie hizo video. Sasa nikajiuliza mbona ipo nani?
Yes.
Mbona ipo YouTube?
Hawezi hawezi kuiwatch, hawezi tena kuiwatch tena nani Tanzania, hawezi kuiona tena.
Okay.
Wameban. So unaona huu ndo umburura wenyewe sasa. Yaani ndo ujinga na ubumunda kweli wa Samia. Yaani unafanya matukio.
Na serikali haya mashoga kweli haya.
Eh?
Du.
Yaani eti wewe unataka kufuta ushahidi. Miili ya ndugu zetu umeichoma kwa kufuta ushahidi. Documentary ambayo imefanywa na CNN umekanusha, umekataa kabisa. Umetoa mpaka onyo kali eti watu wasizungumze chochote. Sasa hivi umetuma chawa wako Nchimbi anakuja tishia watu kwamba watu wote wasiongee, ikiwemo na harakati wasiongelee kuhusu mauaji yaliyopita.
Oya, mtu yote ambaye anataka documentary aniambie. Niko hapa full.
Mimi ninayo full kabisa. Sasa hivi Eti unataka watu tusahau damu ya vijana wadogo. Guys, mimi nina mtoto teenager. Sawa? Sasa can you imagine kana mtoto teenager, yani mimi nimeona mtoto wa miaka 8. Miaka 8 akiwa amelala chini kapigwa risasi siku hiyo. Yaani hawa si watoto hawa changa wanateja gani hawa walikuwa wanaenda kuandamana kweli? Eti unataka si tusahau? Wewe Nchimbi wewe una akili wewe? Yaani nyie mtakufa vibaya. I'm telling you guys, hawa jamaa mwisho wao ni mbaya sana. Kwa maana damu haiendi bure. Kuna swali lingine ambalo nataka nizungumzie kuhusiana na usalama wetu na mikakati tunayokuwa tukijadili na maongezi yote muhimu tunakuwa tukijadili kama wazalendo. Mimi kuna kitu ambacho sijafurahishwa nacho. Baadhi yetu hapa I think wanarekodi mijadala tunayojadili kwenye Discord. Alafu pia kuna utaratibu ambao sasa hivi umeanza kuunganisha kwenye TikTok. So mimi ule wangu mdogo na nadhani si vema na itakuwa haina maana kuingia kufungua Discord kama tutaweza kuwa tunaanza kuunganisha na kwenye TikTok. Mimi najiuliza.
No, nafikiri Jay, watu wa Discord inabidi tushauri kitu kimoja.
Yes.
Mambo ya mikakati Discord haitakiwi iunganishwe kwenye live yoyote.
Yes. Ndo nataka kuongelea.
Live yoyote.
Yaani haitakiwi guys. Kule yani kule, ile ni chemba ya siri. Yaani ile ndo kabisa room ya mwisho kabisa kule ambako tunakwenda kuongelea mambo nyeti. So how tunawezaje kuanza kuconnect tena na TikTok? So tunahitaji nini? Yani umuhimu gani kwenda huko sasa? Na wakati huku kwenye TikTok tunahamasisha watu waende kule. Wazalendo wote wa kweli twende TikTok, twende Discord. So unaanza kuunganisha sasa hivi kwamba sijui tuongee tuunganishe na watu walioko TikTok. Kama uwezi kufuata instructions za kuweza kujiunga kule, hebu fuata watu ambao wanasimamia hilo huo utaratibu. Kuwepo Maboi, Mwangaza na wengine, nadhani ya Makomba naye anafanya hilo swala. Kwa tuweze kunani? Tuweze kufuata utaratibu mpaka yani uhakikishe hatua zote umezifuata, umeingia kule rasmi ndio uweze kujua kinachoendelea, lakini sio kutegea kwenye TikTok hapa. So mimi yangu machache ni hayo guys. Tusijadili, tusiwape ya time hao wajinga. Wako pale kwa damu ya Watanganyika na watatoka kwa upanga huo waliotuua nao. Yaani hawa jamaa ni taharuki ndio wanatakiwa, wasiwe na amani hapo walipo. Hebu ngoja nirudishe mic ndugu yangu.
I said shukran sana bro. Umepiga nani? Moderators tafadhalini. Moderators. Nawaomba. Moderator ambao nimewapa moderator. Tena ngoja naongeze baadhi, niongeze watu moderator. Naombeni mkiona mtu anatukana ili wajue wako tuko serious. Nimefanyaje? Eti ila sema mi mjinga kweli unajua eh? Unajua nilichokifanya? Eti nimemblock eti Sunflower. Yaani baada ya kumpa moderator eti nimemblock. Hizi hasira hizi hapana ise.
Ajali kazini.
Ai. Haki ya Mungu hii ni ya nini hatari? Hii mwiteni huyu binti. Nimeka block kwa binti ka watu. Acha mwiteni. Yaani baada ya kumpa nani?
Inakuwaje bro?
Baada ya ase poa sana. Sunflower pole ase baada ya kupa moderator nikakublock.
Naweza kuongea?
Pole. Subiri kwanza mara moja. Subiri kwanza. Najua una hasira ndugu. Tulieni. Jamani, hashtag ni tunarudi barabarani, tunarudi barabarani, tunarudi barabarani kweli. Hawa watu haitakiwi tuwaache watulie. Sasa hivi nisikilizeni. Agenda sasa hivi. Stop kila kitu. Kama mna maugomvi yenu stopusheni sasa hivi. Sasa hivi agenda iliyopo sasa hivi tunawafanya wawe busy. Lazima tunarudi barabarani.
Kumeshaisha.
Nani yuko wapi? Nani? Sunflower? Sunflower nilikublock ndugu yangu baada ya kukupa moderator. Yaani sasa hizi hasira hizi hapana ise. Ngoja arudi. Yeah, tunarudi barabarani.
Ngoja niongeze watu hapa nani umoderator ili muweze kunani kunisaidia hiyo kazi. Blokini magovi wote. Govi sio lazima awe mwanaume tu. Hata kuna wanawake ni magovi. Cutie Maria sijui kwa nini haikubali.
La Wasira.
Magovi wote block. Block magovi wote. One love, ngoja niwape na moderator mnisaidie hii kazi. Nisikilizeni, hashtag tunarudi barabara. Naona nataka ni mute tena na one love. Hizi hasira hizi hapana hizi. Ha. Tunarudi barabarani. Hashtag tunarudi barabarani. Weka na makopa. Hashtag tunarudi barabarani. Barabarani tunarudi, barabarani tunarudi.
Bwana Nuru. Bwana Nuru.
Mara moja, mara moja.
Okay.
Yey, yey.
Nitaka kidogo nitoe taarifa.
Yeah, karibu.
Yani ningeomba kwamba yani hii mara chache tunakuwa tukiingia hapa on TikTok hapa, yani inabidi kuwepo na zoezi la kutoa tangazo kwa wale wanaotaka kujiunga Discord, ili zoezi liendelee, kwa maana naona bado kuna watu bado wana tabu sana kuweza kujiunga huko. Kwa uwe
Sunflower ni follow tena.
yes. So huwe mnakumbushia watu, mnatoa tangazo hilo fupi kwamba ukitaka kujiunga fata watu, hebu nani DM mtu fulani na fulani. Nadhani Maboi yuko hapa, Makomba na Balkis, nadhani wote hawa wana nani na Mwangaza pia. So hawa watu inabidi kuwa na mention sana ili watu wa elimu endelee kuwepo jinsi namna gani ya kuweza kujiunga huko. Umeona?
Okay.
Na nimalizie tu kwamba nawaombeni, natoeni rai kwa kweli kwa wazalendo wote tulioko hapa. Tafadhali acha kurekodi mazungumzo ya kule. Tafadhalini. Acheni kurekodi, acheni kurekodi. Mimi nishaona clip nyingi sana zinapotea kwenye YouTube. Mnatoa siri za kambi nyie. Huko ndo yani ile ni room muhimu sana, tuheshimu tafadhali.
Ni wajinga sana, sijui kwa nini yani. Yaani sijui Balkis, chunguzeni watu ambao wanarekodi huko kwenye nani. Mimi ndio maana nawaambieni kuna muda fulani lazima mje na video watu muonane. Yaani kuna mamluki bado ambao sijui wameshindwa sijui kujizuia. Subhanallah.
Na kwa kweli tufanyie hilo swala, tulifanyie kazi. Watu wenye tabia kama hizo waache kabisa.
Hilo swala yani kwa app kama hiyo ambayo tunaiamini alafu eti kuna watu wanatoa siri no. Sunflower rudi, naombeni Sunflower akirudi mpandisheni juu. Naombeni mpandisheni juu. Jamani, hashtag tunarudi barabarani. Nia kubwa haitakiwi tuache Samia na genge lake la magovi watulie. Mimi nina hasira sikwambie mtu yoyote. Yaani I have hasira from bottom of my moyo. Guys, naomba kama mna maugomvi yenu wekeni kando. Tunarudi mzigoni. Family, kama mna maugomvi yenu sio ya kuchambana chambana huko, sijui una utofauti na fulani, unajua ni mwanaharakati na unahitaji nguvu ya mwenzako, achaneni na hiyo mambo. Tunarudi mzigoni. Lazima tuwaweke serious, tuwaweke busy. Ninawaomba Discord, sijui platform gani, kama mna maugomvi yenu wekeni mambo sawa, tunarudi barabarani. Wekeni mambo sawa, tunarudi barabarani. Agenda sasa hivi tunayopanda nayo ni kurudi barabarani. Sijui mambo, sijui tunapiga nondo, sijui mambo ya nondo. Sasa hivi nondo ni kurudi barabarani. Hashtag ni kurudi barabarani. Hakuna kingine. Kuna mtu anataka kuongea hapo, karibu.
Naam, naam, naam bro.
Uongee kidogo watu wajue kwamba wanaotaka kujiunga Discord wamfuate Maboi. Hebu ongea wakusikia hapo kidogo, maana naona watu wanasema nielekeze jinsi ya kuingia Discord. Maboi, kama uko hapa.
Jamani, kama mnataka kujiunga Discord,
Haya, kama haupo, kama haipo Maboi, basi utaniona inbox, basi nitakuelekeza.
moderator, ukiona mtu anaandika ugovi hapo chini, piga block. Na nikiona mnachelewa nyie kupiga block, na wapiga block nyie.
Haya basi sawa. Maana naona na hasira.
Wewe umeshakuwa sama sasa.
Umeona tumemute.
Ndio, nikiona mnachelewa kupiga block na wapiga block nyie.
Anataka kutufokea kaka Jay, anatufokea mpaka sisi.
Haiwezekani.
Sijui nani namkwaza hapo chini.
Nakwambia
Kashachukua spirit ya Bwana Sama.
Naombeni followers.
Haiwezekani tuko wote hapa tunawaambia mblock au mna agenda nao.
Sawa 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 mkuu.
Oya, mimi unajua mimi mzee wa kutembeza njugu. Hebu nipe kwanza moderator.
Eh, bora je ase.
Jamani, kaka Nuruvazi, mimi nawaomba watu followers hapa
Mimi mzee wa kutembeza njugu.
Je, ni follow back.
jamani. Mimi follow.
Je, ni follow back iko share inaonyesha shade.
Tayari yani imeisha hiyo.
Naomba niongee dakika moja kaka.
Bado haitaki. Labda nani shuka shuka tena afu upande tena. Moderator mkichelewa mnaona kuna ujinga unafanyika mnachelewa na wablock nyie.
Alright.
Imeisha hiyo. Mayuma karibu.
Okay,
Hatuna
Mbona kama mambo
okay.
muda sasa hivi.
ya Samia haya.
Kwanza namshukuru Mungu kwa uzima.
Jamani, naombeni followers, naombeni followers, naombeni followers, naombeni followers tafadhali.
Okay, watu wote 348. Watu wote kama hujamfollow One Love, twende. Ndivyo movement ninavyotaka hivyo.
Okay.
Nikiblokiwa mimi atapanda One Love. Wote tufollow One Love. Let's go. Mimi najua watu wanaharakati ni watu ambao tukiwaambia kitu kimoja ndio hicho hicho. Let's go family. Twendeni.
Yeah.
Kama hujamfollow One Love, follow. Nuruvazo ametupandishia makato ya M-Pesa. Mtatubu, mtataka tuzungumze wote.
Kaka, kwani kaka Jai na wewe wamekublock nini? Mbona unashuka?
Amna, alikuwa nimeshuka ili niwe kwenye system ya moderator.
Mayuma karibu. Yes. Sasa hivi na sasa hivi.
Nilikuwa nasema kwamba kwanza namshukuru Mungu katujalia uzima mpaka leo tupo hai. Kuna sababu ya sisi kuwa hai mpaka leo, na kuna dhumuni maalum la sisi na jukumu maalum la kutekeleza sisi kama wanaharakati. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuzungumza, msimamo. Sisi kwa umoja wetu huko pamoja, msimamo kama Brother Nuru ulivyozungumza hapo nyuma, mambo ya ugomvi ugomvi, sijui kuchamba chamba umbea, hivyo ni vitu ambavyo vinatutoa kwenye msingi au kwenye njia ambayo tunataka kwenda, kwa sababu tayari kuna virusi ambao wamefungua akaunti fake nyingi, wanajifanya nao ni wanaharakati ambao katika hali ya kawaida sio, ni watu ambao wana fake ili kutujaza na kuona kama ni wamoja wetu, aliyakuwa kwamba hawapo pamoja na sisi, wanataka kutusoma tu njia au mipango ambayo tunataka kuifanya. Kwa hiyo msimamo ni kitu cha msingi sana kati yetu, kwamba tunasimamia katika kile ambacho tumekianzisha mpaka tuhakikishe tumekitimiza au lengo limetimia. Kitu kingine, kujitoa kwa jasho na damu. Yaani katika hizi harakati ambazo tumeingia ni kwamba pamoja tumekula kiapo, tupo tayari kutetea damu na uhai uliopotea wa ndugu zetu ambao wamekufa Oktoba 25. Kwa hiyo tarehe 29 Oktoba.
Je, mbona nakuadi haitaki? Je, umefanya nini account? Mbona nakuadi haitaki?
Access kwa kweli hata sielewi.
Kwa hiyo
Mimi tayari nimeshakunani, nimeshakubalia urafiki hapo.
kwa hiyo kitu ambacho Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusisitiza au kukisema kwamba kujitoa maana yake ni kwamba hata hivi tulivyo ni kwamba ni sawasawa na kula kiapo kwamba tupo tayari kupigania, tupo tayari kupoteza, tupo tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya kupambania haki. Umeona? So this time around tukianza ku concentrate na vitu ambavyo vinatutoa mchezoni, kwa sababu watu wengine anakuwa kwenye msimamo, akianza kusikia maneno ya huyu kamrushia maneno huyu hivi, anatoka katika reli, anahisi kama vile watu wamekuja kwa ajili ya kucheza au kusherehesha tu, kitu ambacho sio sahihi. Kuna watu tayari washaanza andaa mikakati kwamba in case of anything inatokea chochote, mimi nipo tayari kutoka mbele. Sasa inapokuja kuleta mambo ya huyu kamsema huyu kafanya hivi, inakuwa haina ni. Kwa hiyo kujitoa kwa jasho na damu ni kwamba tumekula kiapo sisi wenyewe kwamba tupo tayari kwa lolote kupambania haki na damu za ndugu zetu waliopotea. Mzaa mzaa na mambo ya kufeki hatakiwi hata kidogo, yani tuwe serious. Ni kama mtu unamtetea mamako, unamtetea babako, unamtetea mwanao, unamtetea kakako. Yani fanya kama msiba upo nyumbani kwako, ndio utafeel kitu ambacho tupo hapa. Yani masiara yasiwepo kabisa tuna focus na kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Kitu kingine, umoja. Sisi hapa tushakuwa kitu kimoja, kwa hiyo tusiruhusu kitu chochote kije kitoe umoja wetu. Hakuna anayemjua mtu chimbuko lake hapa, ila tumekubali kuwa na mawazo ya kitu kimoja kwa sababu walopotea ni wamoja kati yetu. Hakuna mtu ambaye yupo juu sasa hivi atakuja kusimama mbele yako atakwambia mnachokifanya ni sahihi. Atakufuata nyuma atakwambia kwa nini akufuate nyuma akwambie, kwa nini asitoke mbele aseme?
Anaogopa kupoteza ugali wakati kuna mtu kapoteza mtoto mzee. Yani hiyo pia yani haitakiwi. Ukishaamua kujitoa umejitoa, unaamua usiigize kusaidia au kuwa mwema. Go forward. Bwana, mimi hiki kitu nakipinga na kikataa. Hata Mwenyezi Mungu anasema kama huwezi kukataza basi chukia kile ambacho kinatokea au kinaendelea. Tofauti napo utakuwa mmoja wakati wa kama waliotenda, nawe utakuwa mmoja kati yao. Kwa hivyo kama tupo tayari kufanya mapambano, tupo tayari. Kama tunarudi barabarani, tunarudi kweli. Lakini sio kwa maneno au kwa story tu. Ziishie hivi story, tunaongea, tunaongea, mwisho wa siku inakuwa nothing. Yani mikakati iliyokuwepo hapa, hata kama kuna hivi hao wanaruhusu wanasikiliza, ni kwamba tunapanga, tumejiandaa na tutafanya na tutarudi barabarani. Huo ndo mpango uliokuwepo. Hakuna mpango mwingine wa kusema nini, kwa sababu ukisema kuanzisha kitu gani au tufanye kitu fulani ni njia hatari sana, yani ni ngumu sana, haitokuwa rahisi kwa mmoja mmoja kwamba we bwana tunataka kufanya kitu, tuandae kikundi cha kufanya kitu fulani. Kwa nini? Kwani kitu kilichofanyika kilifanywa sirini? Alifanyiwa ni jirani yako, alifanyiwa ni ndugu yako, alifanyiwa ni rafiki yako. Watu wengi wamepotea, yani watu wengi wamepoteza maisha, wamepoteza ndoto zao, wamepoteza future. Hapa sasa hivi tupo live, kuna watu ambao wamepoteza maisha yao, wangekuwa live kama sisi, wangekuwa wanakula kama sisi, wangeenda shule, wangesoma, wangefanya maisha yao kama kawaida, lakini leo wamelala, wamekufa kwa ajili ya kupigania haki na nchi yao, kwa ajili ya kupinga dhuluma na ukatili, utekaji, mauaji. Wewe umekula umeshiba, sasa hivi unalala vizuri kabisa, upo na mkeo, upo na mumeo, upo na familia yako, una enjoy, una relax. Kuna mtu yupo futi 6 chini na wengine hatujui amezikwa vipi, wengine wamechomwa bro. Hebu just imagine wewe mtu ndugu yako amekufa, hujui amezikwa zikwa vipi, ametupwa, ameliwa na wanyama porini, amechanganywa na simenti, amechomwa moto, amefanyaje? Leo hii una relax tu, unakuja unasherehesha, unapanda, una nini. Tuwe serious kidogo, yani tumaanishe ile tunachokiongea, tumaanishe na tutende. Kama kuna mkakati wa kuingia barabarani tena, tunapaswa sisi tuwe kitu kimoja na tufanye tunayokubaliana. Kama kuna mipango kazi mingine tofauti na hapa, itafanyika tu. Hakunaga nchi imechukuliwa kirahisi au mabadiliko yamekuja kirahisi kiwepesi hivyo. Umoja wetu ndio ushindi wetu, hakuna kurudi nyuma. Ni hayo tu bro.
Thank you so much guys. Nisikilizeni. Nisikilizeni wakati mna tap screen, nisikilizeni. It doesn't matter how many times tumejaribu ikashindikana. Ndio kwanza tumefanya mara mbili tu. Sio, unanisikia? Nasemaje? Nasemaje? CCM wako busy kwa ajili ya kuzimisha kitu tunachokifanya. Kitu ambacho ninawaambia, hashtag iwe tunarudi barabarani, wajue kwamba hatujasahau. Yo, tunarudi barabarani, hashtag ni iwe tunarudi barabarani, wajue kwamba hatujasahau. Bado tuko kwenye track. Sisi sio vichwa panzi kwa ajili ya kusahau.
Yaani Nuru, hiyo hiyo haikatai kabisa. Tunarudi barabarani tena kwa kishindo.
Okay guys, mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi, na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. E bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe ya account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye bye guys.